Jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida UVCCM kimesema ndani ya mwaka mmoja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametatua mambo mbalimbali likiwemo swala zima la kukomesha migomo ya vyuo na vyuo vikuu. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Singida Dr. Dennis Nyira wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu kipindi cha mwaka mmoja madarakani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema katika kipindi cha mwaka mmoja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amegusa kada mbalimbali kwa vijana, ambapo katika mkoa wa Singida ametaja idadi ya vijana ambao ameweza kufikiwa pamoja na maendeleo kadha wa kadha ambayo ameweza kuyafanya. Mwesi TV imekusogezea undani wa ripoti hiyo.
Katika kundi hilo, kwenye kundi la vijana linalojumuisha vijana wa kike na vijana wa kiume, wapo 822,382, sawa na asilimia 60 ya jumla ya wakazi wote. Kwa mnaweza mkaona ni namna gani tunavyozungumza haya, tunaonyesha ni kwa namna gani mambo yote yaliyofanyika katika mkoa wa Singida ukiwa ni sehemu ya mkoa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna gani kundi la kwanza na kundi kubwa linalonufaika na miradi yote ya maendeleo, linalonufaika na sera nzuri za taifa hili, linalonufaika na miongozo inayosimamiwa na viongozi wetu wa serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kundi kubwa litakalonufaika na miradi hiyo ni kundi la vijana, na ninyi mmeona kupitia takwimu ambazo nimezitaja. Hili kundi la vijana tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameona umuhimu wa kuhakikisha kwamba kijana wa Kitanzania, kijana wa Singida anapata elimu iliyo bora. Mheshimiwa Rais ameingia, ninyi ni mashahidi, amejenga madarasa katika nchi yetu nzima, ambapo Singida pia ni miongoni mwa nchi. Kwa nchi nzima madarasa 15,000. Lengo ni nini? Anataka kumhakikishia yule kijana ambaye anataka kujikomboa kiuchumi, kuikomboa familia yake, kuikomboa jamii inayomzunguka kwa kumpa elimu iliyo bora. Na ili apate elimu manake ni lazima awe na maeneo sahihi ambapo ni darasa la kuweza kusoma, darasa la kuweza kupata elimu bora. Mheshimiwa Rais amekumbuka hilo. Lakini katika hilo zimejengwa shule mpya 224. Lakini mtakumbuka mama ameenda zaidi, kaona na Mheshimiwa Rais kaona kwamba ili nisaidie kundi la vijana, nione na sasa una umuhimu wa kubeba hili kundi la vijana wa kike. Mheshimiwa Rais ameamua kujenga shule 10 mpya kwenye mikoa, ambapo Singida sisi tunapata shule ya wanawake vijana ambapo itakuwa ni form 1 mpaka form 6, na shule hii imeshapangwa na fedha zishakuja, inajengwa pale Mhalali. Kwa sisi kwa niaba ya vijana tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona na kuona dhamira, kuwa na utayari, kuwa na umuhimu na kuona ule umuhimu kabisa wa kuweza kuleta fedha hizi kuja na kusaidia na kusaidia na kusaidia vijana kuweza kupata elimu bora, lakini katika mazingira ya utulivu na mazingira ambayo ni rafiki. Vijana mara nyingi tunakuwa na changamoto ya mitaji, lakini Mheshimiwa Rais kaona kwamba sasa katika mwaka wake mmoja ameleta fedha nyingi ambazo zimetolewa na halmashauri zetu. Sisi katika mkoa wetu wa Singida wenye halmashauri 7, kimsingi tumenufaika sana na hizi fedha. Na leo nitawapa takwimu kwamba tumenufaikaje katika kipindi cha mwaka mmoja ambao kinakuwa na kota 4 na fedha hizi za mikopo, kota hizo 4 kwa maana ya mwaka mzima toka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia, jumla ya milioni 69,072,520 zimewanufaisha vikundi 32 katika halmashauri ya Ikungi, ambapo kikundi kimoja, ndugu waandishi wa habari, kuna kikundi chenye watu wachache kinakuwa na watu kama 7, kikundi chenye watu wengi kinakuwa na mpaka watu 20. Kwa mtaona ni namna gani takwimu hizi, ukizungumzia vikundi 32, maana yake hapo unazungumza zaidi ya vijana. Amegusa kijana mmoja mmoja katika maisha yake ya kawaida kwa kupeleka fedha hizi katika halmashauri hiyo. Lakini sio halmashauri hiyo tu. Halmashauri ya Manyoni pia imekuwa ni halmashauri ambayo imenufaika na fedha hizi katika kota hizo 4, jumla ya milioni 87,139,590 zimeenda kuwanufaisha vikundi 51 katika halmashauri ya Manyoni. Lakini kama haitoshi, katika halmashauri ya manispaa jumla ya milioni 76,808,320 zimeenda kunufaisha vikundi 48 vya vijana katika awamu hiyo. Lakini katika halmashauri yetu ya Iramba jumla ya milioni 81,1720 zimeenda kunufaisha vikundi 30 za vijana.
Lakini kama haitoshi, katika halmashauri ya Mkalama jumla milioni 58,907,201 zimeenda kunufaisha vikundi 30 vya vijana. Lakini kama haitoshi, ndugu waandishi wa habari, halmashauri yetu ya Singida vijijini jumla milioni 57,021,900 zimekwenda kunufaisha vikundi 31. Nikizungumza katika awamu hii ya Mheshimiwa Rais ya mwaka mmoja, jumla ya vikundi katika mkoa wetu wa Singida vikundi 201 vya vijana vimenufaika, ambao ni sawasawa na makadirio na takwimu za asilimia 92. Kumalizia tu kwa ufupi, ninyi mtafahamu wakati Rais wa awamu ya tano alifanya mambo yake na yeye kwa ukubwa wake, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan naye amefanya zaidi na zaidi na zaidi. Nitawapa mfano, nyie mnafahamu miradi mingine mingi tu ambayo kimsingi imefanyika katika nchi hii. Lakini hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi ameshafanya malipo ya ndege tano. Ndege tano ambapo ndege moja katika hizo ndege itakuwa ni ndege ya mizigo. Ndege tano ndani mwaka huu mmoja. Ndege tano Mheshimiwa Rais ameshafanya malipo. Lakini mengine mnafahamu mengi. Sisi kama vijana na sisi mkoa wa Singida, hiki ni kipimo cha namna gani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mwajibikaji, amekuwa ni rais mnyenyekevu, amekuwa ni rais mchapakazi. Na haya kama yamefanyika ndani ya mwaka mmoja, nataka niulize, leo tuko 2022. Je, miaka mitatu hiyo kabla hujaingia kwenye uchaguzi, kishindo cha maendeleo kitakuwa cha namna gani? Lakini je, baada ya 25 mpaka 30 mnaweza mkapata taswira ya namna gani Tanzania inaenda kubadilika? Mnaweza mkapata taswira namna gani nchi yetu inaenda kuwa ni nchi ya utofauti?